Aendelee, mwache aendelee. Mwache aendelee.
Wananchi! Wananchi! Hatujachukua vitambaa vya bombo kuchongesha bendera. Wananchi tupo.
Sisi ni Yanga. Pacheco Mirundo. Wananchi, wananchi, ukiona sisi kazi ya benchi usipagawe mchezo. Profesa kifanya sabu, jiandae utaumia. Siku Mayele akikamia mechi wana
Mimi naitwa Alex Ngai, ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga. Mimi wito wangu tu kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa mkoa wa Yanga mkoa wa Tanga. Kwa kweli gharama za uendeshaji klabu ni kubwa sana. Japokuwa ndiyo tuna sponsors wengi, lakini bado pamoja na au hivyo vitu vyanzo ambavyo tunavyo bado havijaweza kukidhi gharama zetu za uendeshaji wa klabu yetu. Kwa hiyo kilichopo, wito wangu mkubwa sana, naweza nikamueleza mwenyekiti wa tawi la Mtipesa, yani hii isiwe mwisho kwa idadi ya wanachama ambao tayari amesha register kwenye tawi lake, aendelee kuongeza, yani aendelee kuongeza idadi ya wanachama iwe kubwa zaidi. Na nitoe wito kwa wapenzi wengine na mashabiki wa Yanga mkoa wa Tanga, waendelee kujiandikisha ili kuwa wanachama na wengine kuwa mashabiki, na wale ambao tayari ni wanachama basi waendelee kulipa ada zao, kwa sababu klabu bado inahitaji. Uti wa mgongo wa klabu ni wanachama wake. Hicho ndo chanzo chetu cha kwanza kabisa cha mapato. Klabu inawategemea wanachama wake kwa ajili ya kuwa kama chanzo cha mapato yake. Kwa hiyo kinachohitajika sio kwamba mimi nitawafanyia nini mashabiki wa Yanga, ila wanachama wa Yanga wenyewe wanatakiwa waifanyie nini klabu yao. Chanzo chetu ni mojawapo uuzaji wa jezi. Ni moja kati ya mapato yetu ambayo sisi tunayotegemea kwenye klabu yetu. Kwa hiyo swala lile la kuanza kupeana peana tu jezi kiolela olela sasa hivi limeisha. Ni kwamba kila mtu ni kwamba anatakiwa atoe pesa yake ili hata anapokuja kututathmini baada ya miaka 4 sisi viongozi, basi anakuwa na sababu na uwezo wa kuzungumza kwa sababu atakuwa amejitolea kwenye klabu.
Kwa jina naitwa Hassan Maundo, ni mratibu wa mkoa wa Tanga wa matawi yote, na mimi ni wajibu wangu kwanza kusimamia matawi yote na wanachama, kwa sababu cheo changu jukumu kubwa ni wanachama kwa rejista pamoja na matawi. Kwa hiyo lengo langu ni kuhamasisha wanayanga wawe wanachama na matawi yawe mengi katika mkoa wetu wa Tanga. Hilo ndio kubwa, kwa kufuata ilani ya klabu yetu na maelekezo kutoka kwa rais wetu, kwa sababu inahitaji mtaji wa klabu, mtaji wa timu ni wanachama. Tuko mikakati sasa hivi tunasajili, tunatembelea kila matawi, tunatembelea kila wilaya, lengo kuhamasisha wanayanga wawe wanachama. Juzi nilikuwa Kabuku, wiki iliyopita nilikuwa Moa, hivi sasa hivi natoka hapa na kwenda Kiomoni.
Litaendelea, tunaamini ni sustainable kwa lugha nzuri ya kitaalamu. Hili ni mtambuka, litaendelea na litakuwa na nguvu na litakuwa na idadi ya wanachama wengi kuliko matawi ambayo nayafahamu. Mikakati ya kuimarisha ni kuwashawishi wapenzi na washabiki wa Yanga na wale ambao ni Yanga tayari kukaa pamoja na washabiki na wapenzi, kuwaelekeza sera ya sasa ya karne ya 23 kwamba ili klabu iende mbele lazima iwe na mapato ya kutosha. Mpira ni biashara, lakini mpira unahitaji fedha ili kuendesha klabu. Kwa hiyo tunataka tufanye kazi ya kuongeza wanachama badala ya kupiga kelele majukwani.
Jina naitwa Mbondei Chawa. Mimi ni msemaji katika tawi la Mtipesa. Na mikakati yetu ambayo tunataka kuifanya ni kuzindua tawi na kupata wanachama ambao watakuwa na uchungu na klabu. Sio tunakuwa wanachama tu wa kushangilia timu ikija. Kwa hiyo tumeamua tuzindue tawi ili tujujue wanachama wale halisi ambao tutakuwa na kadi, tutakuwa wanachama wangapi. Kwa hiyo kuzindua tawi letu hili tuna uhakika kwamba tujijue wanachama wa Yanga tuko wangapi. Na mpaka leo hii sisi tupo wanachama 112.
Kwa hiyo tuna uhakika sisi kulipia kadi wanachama 112 ili tawi la Mtipesa litaendelea kuwa tawi kubwa zaidi. Timu yetu ni bora, timu yetu ni nzuri, na bila kuisupport timu sisi wanachama timu haiwezi kujiendesha. Kama alivyosema mzee, mwanadamu anahitaji kula. Kwa hiyo sisi wanachama tutatakiwa tuisupport timu ili timu ijiendeshe. Na kweli tutakuwa bega kwa bega kuisupport timu mpaka dakika ya mwisho.
Naitwa Elias Mpai, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwakizaro B, kata ya Duga. Jambo lililofanyika kwa kweli ni jambo la kizalendo, ni jambo la kuwafanya watu wa concentrate katika timu zao za taifa ama timu zao ambazo ziko hapa nyumbani. Swala la ulinzi na usalama, michezo ni ajira, michezo inatoa watu kwenye sehemu mbalimbali, maeneo mbalimbali ambayo ni hatarishi. Unapokuwa umejiingiza kwenye michezo, wengi wanapata ajira. Kuna michezo ya ngumi, michezo ya mpira, michezo mbalimbali. Ukijiingiza humo, tunakuwa tunapata faida ya vijana kuwatumia kwenye nyanja mbalimbali za kimichezo na wewe kujipatia kipato. Mbali na hayo, jambo ambalo limefanyika ni jambo kwamba la kuunganisha timu, wanaziunganisha timu zao kuona kwamba zina ushabiki kiasi gani, sio tu wa kwenye media, bali wao wenyewe wamekuja viongozi kuja kujionea hapa kwenye ngazi za mitaa kwamba wanashabikiwa kiasi gani, wana wapenzi kiasi gani, na hata wao wenyewe wameshangaa kuona wingi wa watu huu kwa wanavyowasherehekea timu nzima ya Yanga.
Kwa jina ninaitwa Mwantumu Abdalla, ni dada mkubwa wa timu hii. Nawashukuru Yanga jinsi mambo mazuri uliofanya, na tunaombea Mungu washinde na washinde na washinde, na mpaka vizazi vinavyokuja vishinde timu yetu. Nitabidi ushindi tu 5-5, 10-10 ziendelee.
Mimi ni Waziri Asmani Mbago, mwana Yanga Africa. Kwa jina la michezo ninaitwa Makumbi Juma Homa la Jiji au Ken Mkapa au Ali Mayai Tembele. Ninachokiahidi ni kushukuru viongozi wetu waliokuja kutufungulia tawi letu, na sisi wanachama tuwe na uhamasishaji kwa wenzetu wengine, tuchukue makadi ya Yanga na tuchangie Yanga yetu. Tukifanyia Yanga ni kuwa mwanachama wa Yanga Africa na kutoa michango yangu kuisaidia timu yetu ya Yanga ili iweze kuendelea.
Naitwa Amos Timotheo Luoga. Ni timu bora kwa misimu hii inayokuja na hata nyuma. Aziz Ki, Yao Yao, Zouzoua, Musonda na Diarra. Ninachoshauri waendelee kuhamasisha wananchi na pamoja na wachezaji kutupa burudani wanaoendelea kutupa.
Kwa jina Zalia Mohamed. Hatwajisikia furaha kwa sababu ni mtaani kwetu, ni Mapinduzi tulikozaliwa, kwa hiyo twajisikia furaha. Kujiwa na ugeni maalumu twajisikia furaha.
Kapwio, mipango si matumizi. Kwa jinsi ilivyo timu yangu, nashukuru Mwenyezi Mungu, timu yangu ni nzuri sana, tunaweza kwenda sehemu yoyote na tukapata ushindi. Timu yangu ina watu ambao wanajituma, tunacheza mpira kwa moyo. Kwa hivyo basi mimi hapa naiahidi timu yangu kuwa ni mwanachama na nitaongeza nafasi ya kuwa mwanachama ili timu yangu ifike mbali. Viongozi wazidi kuhamasisha wachezaji, posho ziwepo kwa wingi kama wanavyofanya ili wachezaji wapate morali wa kufanya.
Kwa jina anaitwa Sada Rashidi Ali. Hapa tunaahidi maendeleo kadi kwa wingi, wanachama kila leo watazidi kuwepo na wengine wanatoroka huko waliko wanakuja. Wapo wanaokuja kimya kimya na wengine wanatangaza. Tuko wengi sana, tunazidi kuongezeka na tunawaambia wengine watoroke waje. Yanga hatuna baya. Yaani timu nitaifanyia vitu vingi sana. Vingi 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 vingi, kwa sababu naipenda timu, napenda wanachama, napenda wachezaji na nampenda rais wangu.
Yanga oye! Daima mbele, nyuma mwiko.
Mimi nasema hivi, yani hatutaki kurudi nyuma, tunataka kwenda mbele. Leo tano, yani
Bongo kwa sasa ni Yanga ielezeki, Yanga ni moto. Yani haina umshike Mayele, haina umshike Moloko. Yani sasa hivi ukimkamata Pacome kizaazaa Aziz Ki anamaliza. Huyo Musonda elezeki. Ninachokiomba mimi kama mimi katika klabu ya Yanga, Hafiz nataka nimuone kwenye mechi kama tatu mfululizo, atakafanye jambo. Kwa sababu sasa hivi naamini timu yangu haiwezi kufanya kitu kibovu. Na sisi kama wanachama wa Mtipesa tumejipanga. Tawi letu daima mbele nyuma mwiko.
Naitwa Chief K au Kisoma Rashidi, mwanachama wa Yanga. Utabiri wa timu yangu ni kuchukua ubingwa safari hii. Sio wa ligi kuu tu, ikiwezekana hata klabu bingwa.